Klabu ya uogeleaji ya Bandari iliibuka mshindi kwenye mashindano ya uogeleaji kwa chipukizi ya Mombasa iliyoandaliwa katika shule ya Aga Khan jijini Mombasa. Zaidi ya waogeleaji chipukizi 200 walishiriki mashindano hayo ya siku mbili. Tazama.
Kwenye shindano la mita 100 mtindo wa backstroke kwa wasichana walio na umri wa miaka 10, Frumkin Samantha alichukua muda wa dakika 1 sekunde 34.82 kuibuka mshindi mbele ya Salima Omar na Keila Hope waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Salima Omar aliwapiku Hope Keila na Nona Samba kwenye shindano la mita 100 mtindo wa butterfly kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 10 kwa muda wa dakika 1 na sekunde 40.75. Abdul Kadir Abdukadie wa shule ya uogeleaji ya Mombasa aliibuka mshindi wa shindano la mita 200 mtindo wa freestyle kwa wanaume walio na umri wa miaka 11, huku Hamed Mawi na Jedida Kahindo wakichukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
We have about 7 teams taking part and about 1,300 entries. The purpose of such galas is to develop the kids from an early age, get used to the sport for future development and probably loving the sport as we go by.
Zaidi ya waogeleaji chipukizi 200 washiriki mashindano hayo ya siku mbili. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.